Haleluya. Tumesoma ujumbe huu, watu wa Mungu, ni ujumbe mzito, na kwa vile Mungu ndiye anajua kama kanisa nyinyi mnahitaji nini, basi Bwana ameleta ujumbe huu. Hiki kilikuwa ni kipindi cha vita. Israeli wameachwa na Mungu kwa takriban miaka 7, wanateswa na Wamidian. Maisha yao yalikuwa ni ya shida, ikafika hatua wakawa wanachimba mashimo ili kujificha, kwa sababu Mungu alikuwa amewapa nguvu wa Midian kuwatesa Israeli, na yote ni kwa sababu walikuwa wamemwacha. Haleluya! Mungu walikuwa wamemwacha, naye akawaacha. Kwa hiyo hawakuwa wanashinda wao, bali ni Mungu ndiye alikuwa anawapa ushindi wao. Kwa hiyo walipomwacha Mungu wakaabudu miungu mingine, Mungu akajitoa. Kwa hiyo wakabaki hawana kava yoyote, wakabaki hawana msaada wowote. Kwa hiyo kikawa ni kipindi cha vita. Wamidiani wamekuja wakiwa na Waamaleki, jeshi kubwa, maandiko yanasema kama nzige. Haleluya! Katika kipindi kama hicho, Gideon akiwa amejificha anaogopa, malaika anamwambia nyanyuka, wewe shujaa, uongoze hawa watu, lakini hajamweleza ni kwa namna gani. Kwa baada ya kutiwa moyo na kuamini anaweza, akawa tayari kuchukua ile assignment. Haleluya! Kwa hiyo kama kwenye vita unaandaa jeshi, unaandaa jeshi, unaandaa watu wanaoweza kubeba silaha. Katika kukusanya kote, imepulizwa mbiu, wakapatikana watu 32,000. Haleluya, watu 32,000, lakini maadui wako zaidi ya laki. Inawezekana? Haleluya. Biblia inasema kama una jeshi la watu 10,000 na anayekuja na watu 20,000, unatakiwa ukafanye nini? Ukamuombe amani yaishi. Sasa una watu 32,000 na wanakuja watu zaidi ya laki, eh? Katika masomo ya biashara, uchumi na biashara, wanasema kampuni ikiwa inapitia kipindi kigumu cha uchumi huwa ina taratibu za kupunguza wafanyakazi. Haleluya! Kwamba ili tuweze kujiendesha kwa faida inabidi tupunguze wafanyakazi. Kwa hiyo kama ilikuwa na wafanyakazi 1,000 itapunguza na kubaki hata na watu 200. Huwa ni kipindi kigumu sana kama kampuni unayoifanyia kazi inapitia changamoto na unasikia kwamba kuna taratibu za kupunguza wafanyakazi. Haleluya! Lakini sio kwenye vita. Nchi inapokuwa inajiandaa kwenda vitani ni tofauti. Kinachofanyika, wanafanya kitu kinaitwa mobilization, uhamasishaji. Wanaangalia kila aliye tayari kubeba silaha analetwa. Kwa sababu gani? Wanaangalia jeshi walilonalo, wanaweza wakaenda vitani, hawa wanajeshi wote wakauawa, hatutakuwa na reserve yoyote. Amen. Hapo waliokuwa wanatakiwa kustafu hawatastafu kwanza, na nchi zingine zinazuia hata wanaume wasisafiri, kwa sababu kama kuna vita, kila mtu anaanza kuangalia ni wapi aende ili awe salama. Haleluya! Kwa hiyo litatoka tangazo, wanaume wote wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea hawaruhusiwi kusafiri nje ya nchi. Kwa mipaka itafungwa, hutaweza kutoka kwa sababu kuna vita. Hii nchi inajiandaa na vita, hatuwezi kuruhusu nguvu kazi ikaondoka. Amen. Ndiyo kanuni ya wakati wa vita. Lakini hapa tunaona kitu cha tofauti sana, kitu cha tofauti sana. Gideon amekusanya jeshi, amefanya mobilization, amehamasisha, amepata watu 32,000. Akiwatazama anaona bado hawatoshi. Amen, kwamba hawa ni nini kwa jeshi hili kubwa la maadui. Lakini Mungu alikuwa na mtazamo mwingine, anamwambia hawa watu ulionao ni wengi mno, siwezi kukupa ushindi. Haleluya! Hawa watu ulionao ni wengi mno, kwa sababu katika mobilization, kwenye kuhamasisha, nchi zingine zinaweza zikawakamata watu hata bila wao kupenda. Haleluya!
Watapelekwa kwenye mafunzo ya wiki moja, kisha watapewa silaha waende vitani, kwa sababu wanatamani kuwa na watu wengi. Haleluya! Lakini Mungu anamwambia Gideon, hili jeshi, hawa watu ni wengi mno. Wewe unaona una watu wachache, halafu unaambiwa ni wengi. Unaweza kufikiria kama wewe ndio kiongozi wa lile jeshi, kiongozi wa wale watu. Haleluya! Mungu anamwambia watangazie kila anayeogopa ndani ya moyo wake, ambaye hajisikii kwenda kwenye hii vita, awe huru kurudi nyumbani, awe huru.